Jina, lakini yupo kwenye tasnia ya muziki na ni mwanamuziki mkubwa tu.
Mm.
Aliniambia kuna kipindi alienda kwenye studio kubwa ya producer mkubwa ambaye pia sitomtaja au nimtaje? Tumweke kwenye box tu. Miongoni mwa kitu ambacho aliambiwa, jamaa alienda kipindi ambacho anatafuta jina. Miongoni mwa kitu ambacho aliambiwa, inabidi ukafanyiwe vitu kwa mganga, kwa waganga ili uweze nyota yako izidi kung'aa.
Mm. Mm.
Na jamaa alikubali. By that time wakaenda sijui ni wapi huko alinitajia, sijui Tanga sehemu gani.
Mm.
Umeona eh? Jamaa alizikwa ndani ya masaa sijui masaa mangapi. Alizikwa. Maana mganga alimwambia inabidi tukuzike alafu kesho yake tutakufufua.
Mm.
Umeona eh?
Mm.
Ukifufuka hapo unakuwa mpya na unakuwa umeng'aa, ukitoa kitu kinaenda umeona eh?
Kinaondoka. Ah.
Jamaa kweli alizikwa, lakini at the end of the day hakukaa kwenye kule kwa muda mrefu kwa sababu mama yake alifanya harakati na nini nini nini, iligundulika mapema wakamtoa.
Mm. Okay.
Umeona? Lakini ananiambia hajawahi kuona faida ya kile ambacho alikifanya na hata attempt ambazo amewahi kuzifanya. Tukianzia hapo kwenye kushawishiwa na producers, wewe ushawahi kushawishiwa maybe au ushawahi kushawishika labda inabidi uroge bana?
Yaani kwenye mziki bro, yani nikwambie kitu kimoja kwenye swala la mziki, mtu yeyote anayeimba mziki hajawahi kufika kwa mganga muongo.
Oh yeah?
Mtu yeyote anayeimba mziki, yani kinachokisema sio kwamba unaimba mziki sijui ni gospel sijui ni secular. Kama unaimba mziki hujai kufika kwa mganga, wewe hauimbi mziki.
Bongo. Kwa hiyo ushafika pia.
Wewe tuambie kitu kingine una.
Kwa hiyo ushafika.
Mimi nishai kufika, sio mara moja wala mara mbili.
Okay.
Lakini kama anavyosema huyu kwamba sijawahi kuona faida yake, hutawahi kuona faida yake. Sio rahisi kuona faida yake.
Sio rahisi au hamna kabisa faida au ipo?
Ujue kuna vitu vingine ambavyo unafanikiwa kwa sababu umeamini.
Imani.
Kiuvaa uhusika. Yaani kile unachokiwaza kwamba ndio inaenda kuwa, inaweza ikawa kweli, lakini haimaanishi kwamba kile kitu ndio kimekusaidia. Mimi ndo nachoamini.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo kwenye kufanya kiukweli sijawahi, na mimi binafsi sikwenda kwa ajili ya muziki sana. Kuna kipindi ambacho mimi nimeumwa miezi 4 nikiwa ndani. Si unanielewa?
Hapo upo kwenye mziki hapo katikati.
Hapo niko kwenye muziki bro. Niliumwa miezi 4.
4.
Nimeshaenda kwa wachungaji ikashindikana. Nimeshaenda hospitali zote na ananiambia hakuna ugonjwa wowote. Nimeshaenda sijui kwa maustazi. Nimeshaenda kila sehemu. Kwa hata kwa waganga pia nimepita hiyo sehemu. Unajua unatapishwa bro, unatapishwa nyongo, sijui unatapishwa vitu vyeusi uelewi. Ukitoka hapo kama unajisikia vizuri, ukifika nyumbani hali ni ile ile.
Du.
Yaani jambo ni lile lile. Mpaka kuna kipindi ambacho mimi nilikuja kupata nafuu, nilikutana na Timbulo. Timbulo akanambia, sikiliza mdogo wangu, wewe unateseka bure. Vitu vingine hivi hizi stress tu za maisha. Sio unanielewa? Fanya kitu kimoja, nakupa hii namba ya daktari. Alinipa namba ya daktari mmoja, ningeomba nimtaje, yuko pale hospitali ya Masista Kanosa. Nilienda pale, yule mzee nilimuelezea, kabla hata sijamaliza kanambia madonda ya tumbo hayo.
Ah, okay.
Sio unanielewa? Au madonda ya tumbo, nakupatia dawa hii hapa. Leo juma ngapi? Leo Ijumaa. Jumanne njoo nikupe dozi ya pili.